Na ushindi wa bao 3. Wachezaji ambao wamefunga, Mpanzu kwa mara ya kwanza anafunga bao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia vile vile Ladack Chasambi baada ya kufunga anarejea kufunga. Wewe kama mdau wa soka ukiona zaidi ya hicho?
Mimi binafsi ningeweza kwanza kumpongeza tu Ladack Chasambi kwa sababu ni mtu ambaye ametoka kwenye moment ngumu, amerudi kuonyesha kwamba bado nina uwezo wa kulikava mchezo na kuendelea katika michezo. Ndio maana leo na tulitegemea kwa kile kitu ambacho tumemsema sana kupitia mitandao, baadhi ya mashabiki wake kwenye timu yake walikuwa wamemsema sana sana, wamemuimba sana, na mwisho wa siku akaanza kukiri na kuomba radhi kwamba bwana tusameheane, ila ni mchezo alikosea bahati mbaya sio nini, lakini mwanzo walianza na kauli za kufanyaje kumshtumu kwamba aidha ametumika na klabu ya Yanga kufanya hujuma ya kufanyaje kutengeneza lile goli la pili kusawazisha. Lakini leo tumeona kitu cha ziada sana kwake. Just wow. Ladack Chasambi ni mtu ambaye mimi binafsi nilikuwa nimemappreciate kutoka anatambulishwa Simba. Ni mtu ambaye namuona ana vision na mpira. Lakini tukija kwenye swala la ushindi, mimi naweza nikasema bado Simba wanajitafuta. Tunaweza tukasema ni kina Baba Nusa.
Simba wanajitafuta kwenye ushindi.
Ni Baba Nusa. Wewe ushindi mwembamba sana huu.
Ukiwa na
Prison mwenyewe ngoja kwanza yuko nafasi ya 14. Kwenye msimamo yuko nafasi ya 14. Na ambapo anachungulia kufanyaje?
kushuka daraja.
Kushuka daraja. Sisi tumekutana naye akiwa kwenye ubora wake. Disemba 22 tumemlamba 4. Au hamkuona? Disemba 22 tumemlamba 4.
Kwa Simba ameshinda goli chache kuliko
Goli chache, na ndio maana
Ulitamani Simba ashinde ngapi? Maana nyinyi na nyinyi mmekuwa wazito sana.
ngoja mimi ningeweza kumappreciate Simba kama ni mtu ambaye anajua mpira. Umenielewa? Kwa sababu leo yeye pojo zake zote kwamba tunaongoza ligi. Lakini ukiangalia anaongoza ligi, mimi tumegawana. Aongoze ligi kwa pointi ngapi?
moja.
Mimi naongoza ligi kwa goli 3 mbele.
Ongoza ligi kwa magoli.
Yes, tumegawana. Ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja.
Kwani nataka nikuulize swali, ligi watu wanaongozaga kwa magoli au kwa pointi?
Kwani hujaisikia kwamba ligi anaweza kuchukua kwa magoli?
Hapa sasa hivi ligi anaongoza mtu kwa magoli au kwa pointi?
Ndio maana nasema hivi, si mchezo raundi ya 18. Raundi ya 18. Alama ngapi? Moja. Na alama, kwa nini amerudi kileleni? Baada ya mimi jana kufanyaje? Hatujui dua za mbele. Ana michezo mingine nayo fuata. Akidondoka aidha kipigwa au akisale, mimi nikashinda tayari nimekuwa wapi? Kileleni. Kwa hiyo of course ligi imekuwa kwenye ushindani.
Kwa hiyo maana yake bado calculator ni vitu vya kawaida.
Wote tunatumia calculator. Wote sasa hivi tunatumia calculator.
Naona unapiga hesabu hapo. Unatumia neno ikiwa Simba atapoteza.
Yes. Na yeye anatumia ikiwa Yanga amefanyaje? Poteza.
Ligi ikiisha sasa Simba anakuwa bingwa.
Ikiisha lini?
Si anaongoza ligi.
Ikiisha lini?
Ikiwa itaisha.
Sasa tumemaliza mzunguko. Tumemaliza.
Bado.
Bado.
Sorry.
Huu mchezo kama kioo kikawadanganya kwamba michezo inayofuata anaweza kaendelea kuwa kwenye hii performance. Huyu ni mtu ambaye hata mimi mwenyewe nilimpiga goli 4 bila maelezo. Anacheza naye pale Mbeya raundi ya kwanza moja na goli ilikuwa lina mashaka kama mnakumbuka.
Yani sasa najua ataenda kurejesha confidence kwamba ukifunga goli of course huwa inasafisha sana moyo, ndio maana nakwambia kunywa maji mengi, mwagilia moyo.
Chukua
Sasa kwa wachezaji ukifunga goli inarejesha confidence, lakini pia inakufanya mchezaji comfortable kucheza kwenye klabu Simba. Kwa hiyo kwangu kwa Chasambi itakuwa ni furaha kubwa sherehe.
ni
Kwa watu wa Simba leo sherehe itakuwa kubwa sana kwa sababu wanakaa pale kileleni ushindi wa goli 3. Lakini kwa Elie Mpanzu watu walisema sana kwamba Mpanzu ni winga hatari, ni machachari sio hatari, hafungi, hafanyi matukio na nini, lakini leo ameona, alijaribu kupiga shuti goalkeeper akaokoa, lakini limewafanya watu waelewe kwamba sio mchezaji anaweza akaja
4 mfululizo.
Lakini imefika kama wiki mzima mmeenda kudondosha pointi muhimu ambazo zingewafanya nyinyi kukaa kila kujikita pale Isamuhyo jana.
Elie
Ni sahihi kwa sababu kwa siku ya jana mimi nikiri wazi, timu yangu jana imecheza chini ya kiwango. Timu yangu jana imecheza chini ya kiwango. Nje ya kucheza chini
Simba na Azam
Makosa ya
utakuwa na wigo mpana wa kikosi ambao leo uliona walianza first 11 ni tofauti na wachezaji ambao walimaliza, kwa maana walikuja wakabadilisha. Yusuf Kagoma alienda nje,
na saba, siwezi kusema
ukamwona baadaye anatoka Zimbwe Junior, anaingia Valentino Uma, anaingia Mukwala, unaona anaingia Balua, anaondoka Chasambi. Kwa hiyo kwangu naweza kaona kikosi cha Simba kwa sasa kwenye ligi yetu, depth ya kikosi cha Simba ni pana na quality kuliko ya Yanga. Na hiyo tukubaliane.
nataka ndugu mwenyewe,
Yaani depth
tumepoteza point pale, tumetoa sare, bado hajaenda.
quality na quality.
Even if unajua yule Major General ni shabiki wa
Wale wanaotokea sub wote waka play the same, wakawa na ile
the speech in the pitch
Yanga shida hivi ambao ndio ile ambao Simba wanawabiti kwa
na mia mia
sasa. Tofauti walionao sub. Unaelewa vizuri? Wewe
ya kupoteza point. Either kama atakuwa amejitahidi sana.
cheza pale JKT Tanzania, uwanja ule uwanja ni mkubwa.
Kumbuka
Pita
Azam ameenda amevuna moja, mimi nimeenda mangapi?
moja alafu
Moja. Huwa ana kawaida, ana kauli moja anatembea nayo ya kwamba ni mtetezi
kibabage, sio? Je, wanalingana?
enda Samuyo.
Lakini lina ukweli hilo.
Uko wapi?
Amelionyesha mbele ya Tabora.
Nataka kitu kimoja. Waandishi mnavyopeleka
Utaona kitu gani uwanjani? Haya, nani
yule amewika kwenye upande,
kiangalia
sijaenda kumaliza
utakuwa
nafasi ya kwenda kucheza naye. Anavyosema ametulipia deni au ameenda kuwatetea wanaume wa Dar es Salaam, ameenda kutetea katika lipi? Amecheza naye michezo yake miwili, ameweza kuvuna alama 6. Mimi naenda kucheza naye, either mimi naamini kwamba tutaenda kugawana point. Kwa sababu gani? Point 3. Na mimi namfuata kwake na hakikisha kuvuna alama ngapi?
Kama amekufunga unaweza kumfunga ugenini, amefunga kwako, unaweza kumfunga akiwa kwake nyumbani.
kwa vile
Uhakika huo upo. Kwa sababu gani? Kumbuka wakati tunacheza na Tabora United, sisi wachezaji wetu wa Yanga ndio kipindi ambapo wametoka kutumikia national team. Kama mnakumbuka, kwa bara la Afrika naweza nikasema ndio Yanga pekee ilitoa wachezaji 16 kwenda kucheza national team. Wanarudi fitness kidogo, walikuwa na fatigue. Wamerudi wakiwa na nini? Na fatigue. Ndio tunakutana na Azam, tunakutana na Tabora, tunaanza michuano ya nini? Ya CAF. Ndio hapo tulipoanza kuonekana sisi tuna pengo, tunavuja. Na kocha mpya anakuja anatuambia fitness ya wachezaji imefanyaje? Imeshuka. Kutoka alivyopokea timu na kuanza kucheza michuano ya kimataifa na
ambaye kocha
kwenye ligi kuu. Mtuambie mchezo upi tumeupoteza?
Tanzania wasome, alafu mechi inayofuata.
Poteza. Kwa hiyo tunajiamini kwamba tunaenda kukutana na Tabora United, tunahakikisha tunavuna alama 3.